Kwanza kabla sijaongea, nina mdau mkubwa sana hapa ambaye amenisaidia mambo mengi sana. Siwezi kuongea bila yeye kuwasalimu na kunena kidogo jambo. Niombe mdogo wangu Joyce Kiria uje hapa uongee na wananchi hao wa Temeke, utoe salamu zako.
Temeke oye! Hamasa Temeke nimewaelewa, mko vizuri. Hongereni sana. Temeke safi. Nashukuru sana dada yangu kipenzi, Mheshimiwa mbunge jimbo la Temeke. Kwanza kabisa nilichojifunza sasa hivi naambiwa Temeke ni ya wanawake. Wanaume mtanisamehe. Wanaume mpo? Mbona hatuwaoni? Huo ni msemo maarufu. Haya, nimeona, asanteni sana. Najua muda umekwenda sana. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kwa kweli maneno yangu mafupi sana ni kuwapongezeni viongozi wa Temeke. Hili jambo ni jambo kubwa. Jambo la sensa ni jambo la kitaifa, ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais anahitaji viongozi madhubuti, wenye moyo, wazalendo ambao wanaweza kutenga muda wao kwa ajili ya kuja kuwaelimisha wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Meya wa Temeke nawapongeza sana sana kwa sababu hili jambo ambalo mmeliandaa leo ni mfano wa kuigwa kwa Dar es Salaam, lakini ni mfano wa kuigwa kwa Tanzania nzima. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao mnaongoza na mnaendelea na utekelezaji wa ilani, ni lazima muige mfano wa viongozi hawa ambao wako mtaani kuwaelimisha wananchi. Swala la sensa bado si wananchi wote wanalielewa, lakini ili liweze kufanikiwa tunahitaji viongozi ambao watajitoa mstari wa mbele kama tulivyofanya leo hapa kwa viongozi wetu wa Temeke ambao mmeonyesha dhamira njema na mfano mzuri kwa taifa na kwa Temeke yetu. Temeke oye! Niwaombe sana wananchi, viongozi wanapojitoa namna hii tujitokeze. Na hapa niwaombe sana wanawake, sisi ni wataalamu sana wa mipango katika familia. Anapokuwepo mama, hakuna mtoto anayelala njaa, wote lazima washibe. Uongo uongo? Hapo lazima tupaseme vizuri. Tunajua kuna wale wenzetu hawapo majumbani, wakati mwingine hawajui watoto wamekula nini. Uongo kweli? Tuko huko ustawi wa jamii tunapambana nao. Uongo kweli? Hapo mmenielewa. Wanaume mpo? Ehe. Sasa kama kina mama ndio ambao ni moyo wa mipango ya bajeti za familia, kiwepo kisiwepo, lazima watoto wale. Ni lazima hawa wanawake wapate elimu hii ya sensa ili waelewe kwamba mama wa taifa hili ni serikali, ili serikali iweze kupanga hii mipango vizuri ya kuhakikisha kila mwananchi anapata na nufaika na ile keki ya taifa. Lazima serikali ijue watu wake wote. Wanasema ukimwelimisha mwanamke, ukielimisha mwanamke, basi twendeni tukawaelimishe Watanzania wote, lakini kundi la wanawake lipewe kipaumbele, kwa sababu ukimwelimisha mama umeelimisha taifa zima, na zoezi letu la sensa litafanikiwa sana. Kabla sijamaliza, naomba nimtambulishe kipenzi changu Aaron, please. Huyu ni mpenzi wangu.
Wahamasishaji wazuri wa maendeleo ya jamii. Tuna shirika linaitwa Haki za Wanawake na Wanawake Live. Tuna fursa nyingi sana za vijana. Tuna ajira za vijana kupitia mradi wetu wa Piga Kazi. Tunatoa ajira bure, tunawaunganisha na ajira. Lakini pia tuna mradi wa Wadada Center, wadada ambao wako majumbani hawana kazi, hawana biashara, hawana mitaji, tunawasaidia kupata ajira. Mishahara inaanzia 100,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo usikae nyumbani unasubiri Bwana Asumani akuwezeshe. Njoo mwanadada, njoo mwanamke, kafanye kazi ujiwezeshe. Lakini pia tuna kipindi maarufu cha Wanawake Live, tunatumia kuhamasisha jamii. Tuko tayari kwa sasa kuungana na timu yoyote itakayotuita na kutualika kama alivyofanya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke, ametualika leo kuja kushiriki naye pamoja na Mheshimiwa Meya. Tuko tayari kuja kwa madiwani katika ngazi ya kata, kwenda popote pale kuwaelimisha wananchi, hususan wanawake, kuhakikisha kwamba kila mmoja anahesabiwa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Mpenzi wangu ameimba wimbo maalum kwa ajili ya sensa. Kama DJ utapata muda utaucheza, na mimi nimo kwenye huo wimbo nimeimba. Asanteni sana.
Wanawake.